Deep kiss ni gani?
Ila
Yeah, it feels good.
This week on Wakenya Mashinani, we visit Rongai.
Karibu mtaa, karibu Rongai, karibu Ongata.
Is it a must for people who are in a relationship, people who are married or dating? Is it a must they kiss?
Lazima mlambane.
Hiyo ni lazima tu mamate tu hapa na pale tu.
Simu.
This is Wakenya Mashinani episode 13 Rongai edition. Where?
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. I'm your great host, Jerry Mokua Sakwa. This is the last episode of the season, and we have decided, since it's the last one, to tender the farthest part of Nairobi, and that is Rongai. Rongai is known for manyanga matatu. As you can see hapa nyuma niko na moja yao, hii inaitwa Borussia Dortmund. Huku pia ndio kuna Manifest. Also Rongai is known to be near the park, inakwanga close to the park. So huku unaweza kutana pia na malion. Just a small story about Rongai. In 2017 kulikuwa na Rongai Fast and the Furious. Fast and the Furious Rongai edition. Kuna matatu ilikuwa inatoroka polisi hapa Magadi Road, zikakimbizana na polisi. You can imagine matatu inapiga honi pla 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 na polisi yako woo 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 woo. Anyway, we're gonna have some good fun in Rongai. We're gonna ask the people of Rongai some questions. Alafu pia tutachomwa na kiangazi ya Rongai. So stay tuned and don't change that dial. Wewe.
Wakenya Mashinani.
We want to know from the people of Rongai, how many types of kisses do they know? Pia wanajua French kiss ama ile kiss wanajua ni ile mali safi tito kiss mwa. Anyway, let's hear from the people of Rongai, how many types of kisses do they know? Twende. We unajua French kiss?
French kiss.
Eh.
Si singile wanapea ni hapa ama inakwanga hapa kitu kaa hiyo.
French kiss ni gani? French kiss?
Hii hapa.
Ah, hiyo ni peck. Kuna French kiss.
Peki ni kadogo.
Eh. So kuna types ngapi za kisses?
Kisses inategemea na mhudumu vile anaihandle ndio itakuwa.
Eh. Oh, kuna types ngapi za kisses? Kuna French kiss, gani ingine?
Kuna forehead kiss, kuna goodnight kiss, kuna deep kiss na kuna shallow kiss. Hizo ndo mimi najua.
Deep kiss na shallow ndio gani?
Hizo ndo lile ila hiyo sasa ndio deep kiss sasa.
Deep kiss ni gani? Na shallow? Wewe unajua kuna kisses ngapi?
Najua tu deep na hii ya huku. Inaitwa nini? Na hii tu ya nini bila kukiss msee unamfanyia kama
Hiyo ndio gani? Hiyo, oh, ile ya kurusha ile. Oh. Hata mimi sijui. Hiyo mwa throw kiss, throw kiss.
ya hiyo.
Deep kiss ni gani hiyo?
Eh.
Deep kiss ni gani?
Sasa nitaelezea.
Ama utani, hebu nionyeshe deep kiss.
Siwezi fanya example.
Hebu fanya na imaginary person. Mna kiss.
Eh.
Deep kiss ni gani?
Maswali ni ngumu. Si
Hiyo ndio deep kiss.
Sasa si lazima kuwe na msee karibu na wewe.
Oh, ajifanye tu mtu yuko alafu umkiss. Ama unaweza explain deep kiss? Tofauti ya deep kiss na shallow kiss ni gani?
Hiyo shallow ni ya hapa juu, hiyo ingine ni deep huko ndani kwa mdomo.
Mnaenda ndani kabisa kwa mdomo.
Eh. Eh.
Wewe unajua kisses aina ngapi?
Kuna peck, deep kissing hiyo najua. Hii ingine ama hii ingine throw kiss hiyo umesema hiyo, nimesikia ukisema hiyo, hata hiyo najua.
So deep kiss ni gani?
Hiyo sasa hiyo itaonyeshwa aje?
Labda tuite Sara tuonyeshane for example.
Unaweza tuonyesha tu kwa mfano deep kiss ni gani?
Unashika tu mtu yani, yani unamkiss tu yako kabisa mwisho wa mawazo.
Ah, sawa, asante.
Wakenya Mashinani.
And on special edition today, we have met one amazing guy. He's a Kamba, first of all. And second of all, he's a content creator. But the most amazing part is that he's a houseboy. So he has not just stopped being a houseboy. Ameenda to the extent ya create content on TikTok. Just posting. And he made 100,000 Kenyan shillings in one live. You can imagine. Na kuacha kazi ya houseboy, akarudi bado akaendelea kuwa houseboy. So he has a great, great story. So let's hear what he has to tell us. Twende kazi.
Naitwa Patrick Mwanzia, jina ya content ni Mkamba ama Kamba Majuu.
Kamba Majuu.
Yeah.
Oh, hiyo jina ilitoka na nini?
Hiyo jina ilitokanga na mi kutoka ushago kukuja mtaani, so mi kabila yangu ni Mkamba. Sasa kukuja mtaani naiweka kama juu, as in I've updated from ushago to town.
Oh, so Rongai ni majuu.
Ni majuu kivyangu sasa, hiyo ndo majuu yangu.
We uko majuu.
Kabisa, mi niko majuu sasa.
Ah, amazing. So apart from content creation, ni job gani unafanya?
Okay, mi nafanya houseboy, huwa na work out at home, background ya msee. Hiyo job by then niliachiwa na Mokoro this year. Nilikuwa shule kidogo nalala hapo, so akaambiwa juu ya hiyo kukaa hapo na nimezoea na hiyo area, naweza work out, naweza endeleza hiyo job.
Oh.
Yes. So nikaachiwa. Kazi yangu kuwa kulisha madogi, ku work out at night, kidogo kidogo, mchana daytime, kukuja ka shopping kidogo napeleka home.
Oh.
Yeah, hiyo na kuosha magari ya mzee hapo hivyo.
So umeanza this year?
Yeah, nimeanza this year January.
Oh. Na nini ilikupush from houseboy uamue uanze content creation?
Okay, niliona kitu ya kwanza content, kitu ya kwanza inalipa. Na hata kama ilipi inafanya msee ajulikane, na from hiyo kujulikana unaweza get a better job from whom ya, wenye wanakufollow, maybe your fan. Yeah, the more you talk to your fan, the more they get to know you better, and how much are you educated, and how much can you get, and how much can you support the society with your skills. Yeah.
So what kind of content do you produce?
Okay, I do post update about what is happening in our country. Like for example, last month we had Morara Kebaso, whatever he's doing. I do post most abduction, whatever it's happening in the government. Most of the negativity in the government is what I post. Yeah, yeah.
So do you report ama wewe una post to direct?
I just get to that point of getting the videos because actually I have a phone here and this phone ya kulipia mdogo mdogo. Kitu ya kwanza ilinipush nikachukua hii loan juu nilikuwa natumia Neon Ray. Juu ilikuwa kidogo iko chini, nikachukua hii simu. So what I do, I do get the pictures, the post of what is in update, and then na post kwa TikTok na naeka caption hapo juu. Yeah, naeka tu caption na ina get viewers. Actually saizi niko na more than 30K followers.
Wow.
Yeah, on TikTok.
Ah, amazing. So okay, what is the future of your content creation yako? Like ukienvision huko mbele unaona ukifanya nini tena more ama ni nini umelack ndio ufike place fulani?
Okay, my future, so far my content actually naweza sema imenisaidia personally. Because through TikTok I've managed to buy more than 20 girl sheet.
20?
Girl sheet is the mabati.
Hiyo ni? Oh.
Nimemanage, I've managed. Actually I got 100,000 instantly in one life. From that nikasema juu nilikuwa na future ya kubuild house at home, actually sina keja. Kasema wacha hiyo niweke hapo, nikajenga bricks. Actually hata mzae alishangaa rada bana, umetoa pesa
All of a sudden.
all of a sudden bana, kijana rada. Hiyo job nimefanya for quite a period na sijai mazee 100K man. Nikamwambia tu niko hustle hustle tu, sikumwambia zaidi. Nikabuy girl sheet, nikatengeneza bricks. Sasa process next ni kustand hiyo structure ya house sasa.
Oh, na how comes after kushika kitu ka 100,000 ni nini hiyo inafanya yenye hujaacha kukuwa houseboy ufanye full content creation yenye bado tu unabaki kuwa houseboy na content creation? Nini hiyo ndio inafanya usiwache kazi ya houseboy?
Ama ni nyumba?
Okay, actually silipi rent. Silipi rent na huku ni mtaani. Na naitakigi step by step. The reason why siku venture a lot in content creator after getting the 100K is that sikuwa na keja home. Na kuna kitu moja, unajua as we grow tunaendelea kugrow mind, mentally everything. So mi niliona don't, hapana.
Hiyo ni simu yako? Oh, no, pole.
Yeah. So nilisema wacha kwanza nijenge nyumba na hiyo 100K. Alafu from that content naendeleza tu, but sasa nilikuwa naendeleza at least when I get most of the guys who can support me, I do get supported. Nilikuwa na future pia kuimba, kufanya comedy. But you know nowadays our Kenyans, what they want, they want negativity. When you do something positive, they don't view. So you do what they want. You do what they want as what they view, and it's what they like.
Wakenya Mashinani.
Now that we have been talking about kisses and the types of kisses, our topic today is very interesting and we are still on the kissing part. Is it a must for people who are in a relationship, people who are married or dating? Is it a must they kiss or they can just show love without kissing? So let's hear from the people of Rongai what they have to say. Ni lazima mkuwe mna kiss ndio muonyeshane mnapendana?
Si lazima uonyeshe kila mtu ati unapenda huyu mtu. Yeah. Juu unaonyesha mtu na wewe huyu ni wako, kidogo kidogo hivi unagongewa kama bahati.
So si lazima umkiss.
Ah, si lazima.
Mimi kwangu mimi naona tu ni lazima jo.
Mbona ni lazima?
Sasa mtakuwa mnakaangaje tu ati hapana. Hiyo ni lazima tu mama ate tu wewe hapa na pale tu.
Ai, wewe unaona ni lazima?
Hiyo ni lazima. Chakula bila chumvi haiwezi donjo.
So mate ndio chumvi.
Ah, mate ndio chumvi. Si ndio? Lazima idonjo.
Hamwezi sema tu mnapendana na itoshe.
Ah, kivipi?
As in tu mwambiane tu mi I love you na imetosha.
Yezi. Si lazima mpigane mate hapo hivyo. Lazima mlambane.
So mnafaa mlambane kama mara ngapi kwa siku?
Asubuhi. Ni kisses for breakfast. Si ndio? Unacheki? Si ndio? Lazima tulambane.
Wewe unaona mnafaa mpigane mate mara ngapi kwa siku?
Mi tukipatana tu nikitoka kwa nyumba, hiyo ni ngware, si ndio asubuhi. Maybe nikirudi
Ngoja kidogo. Toto, enda huku. Enda huku.
maybe nikirudi masaa 7 hivi gizani, sasa mambo inaendelea, kuna chacha.
Nini na chacha?
Wewe unaelewa tu kuna chacha sasa.
So kiss kama ni lazima mpigane kiss, kiss humaanisha nini kwa relationship?
Si ni juice?
Juice aje?
Si lazima udelete juice.
Sijakuelewa.
Huwezi elewa bro.
Hebu nieleze hii juice anamaanisha nini? Anamaanisha
Sasa unajua mate dem ndio juice.
Sio
Sana mimi ni maji sasa unajua lazima zimix. Ndio kitu ikue, isikue kong sana. Ndio ikue tamu unacheki?
Oh. So haswa meaning ya kukiss tukiwa na relationship namaanisha nini nikikiss mdemu?
si mnamaanisha kuna kabond between nyinyi. Si unajua haizi kiss msee apendi. Lazima msee anapenda ndo mate inatembea. Obvious tu, hiyo ni kitu obvious kabisa.
So it's a sign that I love you.
Yeah, hiyo ni sign.
Na sawa wase wajaba.
Sasa unajua sasa unauliza watu wa jaba na mtu anakaa mcha Chavez.
Wase
Chavez.
Hao wanakiss ama?
Si mnakisiana kwa forehead.
Wakenya Mashinani.
And oh my God, we have come to the end of the episode, and this is not just the end of the episode, this is the end of the season. So before I say the last bye-bye for this season, I just want to say some special thanks. A special, special thank you to Dominic Muli, the guy behind the camera. Most of the time haonekanangi, but he's the one who does all the magic. Yeye ndo tumekuwa tukitembea naye from episode 1 tukiwa na Kakano. Thank you so much for the support. Thank you so much to Martin, hiyo jina yake ya pili inanisumbuanga. He's the one who believed in this content. He's the one who said itaweza na imeweza until this episode. A big, big thank you to Butita. Thank you very much for the support. Thank you very much for funding the project and for believing in the project. Na pia kwa the creative, wewe ndio umepanga hii show yote. A big, big, big thank you. Thank you to SPMBuzz and the whole team, the social media team, Everyone who has been behind there. A big thank you to God. Hii kitu bila God haingefanyika. And a big thank you to myself. Hata mimi najishukuru. We've come to the end of the season. It has been amazing. Rongai has been amazing. Kitengela amazing. Ngong has been amazing. Kayole. Every part. So this is the last bye-bye for this season. Until next season, keep it SPM Buzz. Will be telling you when it will start and where we'll start with. Thank you very much for tuning on to SPM Buzz. I've been your host, Jerry Mokua Sakwa. Until next time, bye-bye, ciao, ciao, and stay safe.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz. I'll see you. That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.